Hili ni agizo ambalo tumepewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Msomaji wa Biblia katufungulie kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 kuanzia mstari wa 19. Somee pale mtumishi wa Bwana. Mathayo sura ya 28 ni sura ya mwisho, alafu tusomee mstari wa 19.
Nasoma.
Amen.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Wangu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia hilo agizo, ni agizo ambalo Yesu alilitoa.
Amen.
Akasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Semeni mataifa yote
Mataifa yote
kuwa wanafunzi wangu.
kuwa wanafunzi wangu,
Lakini agizo lingine, mkiwabatiza. Hebu tuseme wote, tukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
tukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Lakini hebu angalia hiyo, huo ni ufunuo. Anaposema kwa jina la Baba, je, jina la Baba, Baba ni jina? Wasomi, naongea na wasomi. Jina la Baba, Baba ni jina. Jina la Mwana, Mwana ni jina.
Hapana.
Jina la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni jina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana utaangalia hapa, watu wengi hapa wameishia kujichanganya na kuacha ufunuo ambao Yesu alikuwa anamaanisha, wakaenda kulingana na kawaida na tamaduni au na desturi za dini, wakasahau kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alifanya nini, alimaanisha. Na ndio maana wengi leo hii wanabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivi wewe umeenda kujisajili NIDA au umeenda kusajili line, yule wakala akikuuliza jina lako nani, utasema mimi jina langu ni Mwana. Atakuelewa? Au jina langu ni Baba, jina langu ni mwana wa fulani, atakuelewa?
Hapana.
Hatakuelewa. Bwana asifiwe. Yaani ni sawa na mimi naitwa baba nikiwa nyumbani, nikiwa labda kazini naweza nikaitwa labda mwalimu. Umeona, hiyo ni heshima au ni kama wadhifa. Lakini huyu baba ana jina lake. Haleluya. Huyu baba ana jina lake.
Amen.
Jina lake ni nani? Anaitwa Jofu. Hilo ndo jina lake huyo. Kama alivyo mtumishi pala na jina, lakini anaitwa mchungaji. Mchungaji ni kama wadhifa. Huwezi ukasema mimi naitwa mchungaji. Mchungaji nani? Wachungaji wako wengi, baba wako wengi, wana wako wengi, ziko roho nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utaangalia wakati wanafunzi, wakati Yesu anapaa, aliwaambia msianze kutenda kazi, subirieni Roho Mtakatifu.
Amen.
Na aliwaambia huyu atakapokuja atawafundisha awatie katika kweli yote. Hebu tuseme kweli yote.
Kweli yote.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, msomaji, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, msomaji tusomee
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume. Sababu tunaongelea ubatizo, lazima ujue unabatizwa kwa jina gani kabla hata ya kuingia.
3.
Aaminie na kubatizwa ataokoka. Lazima ujue unamwamini nani na unabatizwa kwa jina gani. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, msomaji.
Nasoma.
Amen.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Hebu tuseme wote, tubuni mkabatizwe.
Tubuni mkabatizwe.
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Kila mmoja kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Umesikia pale amesema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapana.
Amesema kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Aha, okay. Kabla hatujaendelea, je, huu ubatizo wa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu umetoka wapi? Nani alielewa kati ya hawa mitume?
Yesu ambao alipewa agizo mwanzoni na hawa wanaobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nani amekosea kujua revelation ambao Yesu aliumaanisha anapoongelea kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tupige hatua. Mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Haikuishia hapo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8, msomaji, tusomee mstari wa 14.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu
Sikiliza, na mitume waliokuwa kwa Yerusalemu
waliposikia ya kwamba
waliposikia ya kwamba
Samaria imelikubali neno la Mungu,
Samaria imelikubali neno la Mungu,
wakawapelekea Petro na Yohana.
wakawapeleka Petro na Yohana.
15.
Ehe.
Ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Ehe.
16.
Eh.
Kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Walikuwa wamebatizwa kwa jina gani wapendwa?
Yesu.
Jina gani hilo?
Bwana Yesu.
Okay, uthibitisho namba ngapi? Namba 2. Okay, tupige hatua. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 43. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 43.
Nasoma.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Huyo manabii wote wamshuhudia ya kwamba kwa jina lake
Huyo manabii wote wamshuhudia ya kwamba kwa jina lake
kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Roho Mtakatifu akawashukia wote walio
Roho Mtakatifu akashukia wote waliosikia lile neno.
lile neno. 45. Na wale waliotahiriwa
Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro,
Watu wote waliokuja pamoja na Petro,
kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
46.
Ndio.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
Ehe.
48. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Akaamuru wabatizwe kwa jina gani tena?
Yesu Kristo.
Umesikia jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu?
Hapana.
Umesikia jina gani?
Yesu Kristo.
Okay. Hebu rudi kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Anzia mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto,
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto,
Paulo akiisha kupita katikati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
ndio, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko,
Akawauliza, je,
akawauliza, je,
mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la hasha, la
Ah, Bwana, hata kusikia
hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Ndio.
3. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Hebu sikiliza hilo swali, ulibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema ubatizo wa Yohana.
Mstari wa 4.
Ndio.
Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba,
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
wakisema watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu.
yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Wakabatizwa upya. Amen.
Amen.
Waliposikia hapo wakabatizwa tena nini? Upya.
Pia.
Kwa nini? Walikuwa wamebatizwa ubatizo ambao sio. Kwa hiyo mtu ambaye amebatizwa ubatizo ambao sio anaruhusiwa kubatiza tena upya. Kwa mfano mimi naye kubiria nilibatizwaga ubatizo mmoja unaitwa ubatizo wa maji ya kikombe, tena nikiwa mtoto mdogo kabisa. Kwa nilibatizwa akawa mtu ndo anakiri kwa niaba yangu, yaani mama ndo anakiri kwa niaba yangu, au wazazi na wasimamizi wanakiri kwa niaba kwamba mimi tayari nimemkubali Yesu na ninabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini baada ya kuwa mkubwa, baada ya kuamini, nilikuja tena nikabatizwa ubatizo wa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baada ya kujua kweli, nikaona nimebatizwa ubatizo ambao sio, ikanilazimu tena kurudia kubatizwa kwa ubatizo wa jina la Yesu Kristo. Unajua kwa nini watu wengi wanamwamini Yesu, wameokoka na wanampenda Yesu, lakini bado wanaendelea kufuatiliwa na nguvu za giza, wanaendelea kuyumbishwa na nguvu za giza, wanaendelea kupatwa na shida na mapepo yanawatesa, hawajawahi kukombolewa? Ni kwa nini? Shetani anajua ya kwamba watu wakitimiza ubatizo sahihi atagaragazwa vibaya mno. Kwa hiyo anachokifanya ni kuwafumba watu wachukulie ubatizo kama kitu cha kawaida na hakina umuhimu wowote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize mwana wa Mungu, kwa nini ubatizo ubatizo sahihi? Kwa nini ubatizo ubatizo sahihi? Usikilize hilo swala ambalo Paulo aliwauliza. Anasema mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini. Watu wengi wameamini lakini hawana Roho Mtakatifu. Mlipobatizwa, wewe ulipobatiza ulipokea nguvu mpya. Ulipokea mabadiliko ya kwanza kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Wakasema hata kusikia habari za Roho Mtakatifu. Akashangaa. Akasema basi mlibatizwa ubatizo gani? Maana mtu yote aliyebatizwa ubatizo sahihi anapokea nguvu mpya, anakuwa tofauti. Wakasema tubatizwe ubatizo wa Yohana. Akasema poleni sana. Kwa nini? Akasema Yohana alikuwa anawabatiza watu ubatizo wa toba, akiwaambia muaminini yule anayekuja, yaani Yesu. Waliposikia wakaamua kubatizwa tena kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo.
Na walipobatizwa kwa jina la Yesu, walipowekewa tu mikono, wakapokea nini? Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sema amen.
Amen.
Wakapokea Roho Mtakatifu. Na ndio maana sikiliza, wakati wa wana wa Israeli, fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Tusomee mstari wa kwanza na wa pili. Somaji, sikiliza habari ya wana wa Israeli wakati walipokuwa wanafuatiliwa na Farao. Wakati Farao alikuwa anawafuatilia awaangamize au awarudishe utumwani. Walipobatizwa tu, nini kilitokea kwa wana wa Israeli, kwa wa Misri? Walitoswa kwenye bahari. Tusomee.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 2.
Ndio. Mstari wa pili.
Nasoma, wote wakabatizwa wawe wa Musa
Wote wakabatizwa wawe wa Musa
katika wingu na katika bahari.
katika wingu na katika bahari. Okay.
Mstari wa 3.
Ishia tu hapo mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka, nadhani ni sura ile ya 11 kuanzia mstari wa sura ya 14 kuanzia mstari wa 26. Sura ya 14 kuanzia mstari wa 26 anaeleza namna ambavyo wale wana wa Israeli walivyotoka Misri, Farao alikuwa anawafuatia. Si tunaelewa wote hapo, si ndio?
Amen.
Farao alikuwa anawafuatia. Walipoingia baharini na Farao naye akaingia wapi? Baharini. Walipovuka ng'ambo, Mungu akamwambia Musa, nyosha sasa fimbo yako, maji yarudi. Maji yaliporudi yakawagarikisha wale wa Misri wote na jeshi lao lote.
Lord.
Si unanielewa? Sasa hapo kuna ufunuo.
Amen.
Ufunuo gani? Biblia inasema walipopita katika yale maji, ule ndio ulikuwa ubatizo wao. Manake ubatizo, unapobatizwa ubatizo sahihi, manake adui anajua atagaragazwa kwenye maji. Maovu na maasi yanagaragazwa kwenye maji, yanasombwa, majeshi ya mapepo wabaya yanasombwa na yale maji, yanasombwa na yale maji. Ndio maana mtaangalia mtu anayebatizwa ubatizo sahihi kabisa, shetani anajua huyu ametimiza haki yote. Na anapotimiza haki yote, ndo kama wana wa Israeli walipobatizwa katika ile bahari, walipopita, nini kiliendelea kule? Majeshi ya Farao na Farao na watu wake wote walielea juu ya nini? Juu ya maji. Naona Biblia inasema pepo amtokapo mtu hutafuta mahali pasipokuwa na maji, anazunguka. Akikosa usema nitairudia nyumba yangu ya awali. Akikuta imefagiwa imepambwa vizuri na nini, anaingia humo. Haikuta haina chochote ambacho Bwana amekaa ndani yake, hamna roho yoyote mle, hamna usafi wote, anaingia humo. Akikaa humo, Biblia inasema hali yake ya mwisho mtu huyo inakuwa mbaya kuliko hali ya ngapi? Ya kwanza, pasipokuwa na maji. Kuna ufunuo katika maji. Ndio maana Biblia inasema wako watatu washuhudiao duniani. Wanaoshuhudia duniani damu, sawa, maji na roho. Kwa hiyo maji pia yanashuhudia duniani. Na Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, ambao ni Roho Mtakatifu, Neno na Baba. Na hawa watu ni umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipobatizwa ubatizo sahihi, mwana wa Mungu, nataka kuambia ni ngumu kumshinda shetani kwa sababu anajua.
Amen.
Ndio maana ukisoma Mathayo sura ya tatu utaangalia, nadhani kuanzia mstari wa 9 na wa 8 pale, kama sijakosea mstari, utaangalia wakati Yesu anaenda kubatizwa na Yohana. Yohana akamwambia hivi, mimi ndo natakiwa nibatizwe na wewe, utakiwe wewe mimi nikubatize. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia kubali hivi sasa, ndivyo inavyotulazimu kutimiza haki yote. Ndipo ambapo yule Yohana akakubali, akasema haya sasa uje nifanye nikubatize. Umeona sasa, kumbe kuna kutimiza haki yote. Kwa usipokubali kubatizwa ubatizo sahihi, sahau kumshinda shetani na majeshi yake. Na ndio maana tutashangaa mtaitwa mlokole mpendwa, lakini angalia namna anavyoishi, angalia matendo yake, hajapokea uwezesho. Unajua kushinda dhambi si kwa nguvu na uweza wako, kama andiko wanavyosema, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali kwa roho yangu asema Bwana. Kwa maanake usipompokea Roho Mtakatifu, wokovu unaonekana ni mzigo. Na ndio maana utaangalia watu wengi wanaona wokovu ni mzigo, wanafunzi wanaona wokovu ni mzigo, wazazi wanaona wokovu ni mzigo. Kwa nini? Hawana kinachowasaidia waweze kushinda. Hauwezi ukamshinda shetani na majeshi yake kwa nguvu zako. Ni lazima upokee Roho Mtakatifu, na hii Roho Mtakatifu Biblia inasema ni ahadi kwa wote watakaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Marko 16 Biblia inatuambia kwamba aaminie na kubatizwa atafanya nini?
Ataokoka.
Atafanya nini?
Ataokoka.
Na ubatizo ambao nimekuambia, swali inaweza ikawa tunabatizwa kwa jina gani? Nimekujibia, tunabatizwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Maana unaposema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Biblia inasema hao ni umoja. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, Biblia inasema sikiliza ee Israeli, kwa maana Bwana Mungu wako ni mmoja. Sema mmoja. Kwa hiyo Mungu wetu ni mmoja.
Moja.
Ukibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake unataka kumaanisha kwamba tuna Mungu watatu au miungu watatu, na hiyo inaitwa ibada ya sanamu. Kwa hiyo umebatizwa na miungu, hujabatizwa na Mungu, kwa sababu hatuna miungu watatu, tuna Mungu mmoja. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alikuwa anasema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Amen.
Ndio maana Roho Mtakatifu jina lingine anaitwa Roho wa Kristo. Ukisoma Warumi sura ile ya 8 nadhani mstari wa 9, wa 10 na wa 11, utaangalia pale anasema Roho wa Kristo. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 anaitwa muda mwingine Roho wa Mungu. Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni sawa na huyu msomaji wa Biblia ana roho ndani yake.
Amen.
Kwa tukisema roho fulani huyu, maana yake ni yeye mwenyewe. Tunaposema roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Tunaposema mwana ni Mungu mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, atakuwa Mungu wa ajabu, atakuwa mshauri wa ajabu, Baba wa milele. Ukisoma kitabu cha Isaya, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Anatajwa huyo mtoto ambaye ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wewe ambaye uko tayari kubatizwa, uamini ya kwamba unabatizwa kwa jina la Yesu. Na kama hujabatizwa, maandiko yanasema yanaanza kipekee kwamba tubuni mkabatizwe. Unaanza na toba, kinachofuata ni ubatizo.
Hizo.
Bwana asifiwe. Kwa maana wale wanaobatizwa siku ya leo, kama kuna jambo ambalo unahitaji kutengeneza na Bwana, ni vizuri ukatengeneza hata kabla ya kuingia katika maji hayo.
Amen.
Ni vizuri kama kuna jambo lolote, kuna kitu ambacho unajua kuna watu wanakuwaga na vitu viko ndani na nini, unahitaji kubatizwa, ni vizuri ukatengeneza na Bwana. Ukishatengeneza na Bwana kuna baraka. Lakini kama hakuna dosari aina yoyote, basi utabatizwa. Sijajua wangapi wako tayari kubatizwa siku ya leo. Nione mikono yao ambao wako tayari. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Amen, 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 amen. Okay, okay. Basi Mungu awabariki sana mnaoelekea kubatizwa, manake mnaelekea kutimiza haki yote. Watu wengi hawajui kama nilivyokuambia. Watu wengi hawajui na wanachukulia mzaha. Wanachukulia mzaha. Ndio maana Nabii Aston Adam Mbaya alipofika kule, alipoonyeshwa maono haya, alikuwa anaambiwa, wanaulizwa wale watu, ulibatizwa ulipokuwa duniani? Ulibatizwa kwa jina gani? Bwana asifiwe. Kwa watu walikuwa na wengine wanatupwa kuzimu kwa sababu ya ubatizo ambao wewe unaona ni jambo la ovyo sana. Ndio maana hata Yesu mwenyewe anatoka Israeli, anatoka Yerusalemu, anaenda Jordan River, anaenda Yordani, mto Yordani kubatizwa. Kwa nini? Kwani aseme mimi ni mfalme, nileteni maji tu mnimwagie? Hakutaka hivyo. Manake njia aliyoipita Bwana na sisi tunaipita. Sema amina kubwa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba watu wengi ambao hawataki watu mema wanaambia ubatizo ni ubatizo tu.
Amen.
Unaweza kubatizwa kwenye kisima, unaweza kubatizwa kwenye maji ya kikombe. Maji ni maji, tena wanatumia Kiswahili. Maji ni maji tu. There is no plural of water. Hakuna uwezo ukasema maji, uwezo ukasema waters. Kwa hiyo wanatumia kwa ajili ya kuwalaghai watu. Watu waishie Kwa sababu ya ufundi wa maneno, kwa sababu ya elimu na theolojia mbalimbali, wao wanawapoteza watu, wanaishia kuwabatiza pasipo ubatizo sahihi. Ndio maana wakuta kanisa limebatizwa na watu wanamwamini Mungu, lakini wanadondoka kwenye dhambi. Hawezi wakajisimamia, hawezi wakajiongoza, wanaishi maisha ambayo yamejaa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu pia wameliacha neno, wameacha maagizo ambao waliagizwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu tuko na ratiba ngumu, tutaishia hapo katika hilo neno. Kama kuna mtu ana swala atauliza kabla hatujaingia kwenye ubatizo sasa. Amen.